Kandanda Tanzania Bara ambayo imeendelea kwa kuchezwa michezo mitatu. Katika uwanja wa Majimaji pale mkoani Ruvuma, wenyeji Wanalizombe Majimaji ya Songea wamezinduka katika ligi hiyo baada ya leo kupata ushindi mwembamba goli 1-0 FC kutoka mkoani Mwanza. Bao la ushindi huu wa kwanza kwa Wanalizombe limewekwa wavuni na Peter Mapunda na kuleta faraja kwa mashabiki wa timu hiyo iliyokuwa na mwendo wa kusuasua katika ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Ushindi huu unawapa Majimaji alama tatu muhimu licha ya kuendelea kuburuza mkia, huku Mbao FC wakibaki katika nafasi yao ya 9 wakiwa na alama 9. Katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, wenyeji African Lyon wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wanakuchere Ndanda FC. Bao hilo pekee kwa ushindi la African Lyon limefungwa na William Otong na kuwasogeza hadi katika nafasi ya 12 wakijikusanyia alama 9, huku Ndanda FC wakibaki katika nafasi yao ya 8 wakiwa na alama 11. Katika uwanja wa Mabatini pale Pwani, wenyeji JKT Ruvu wamebanwa mbavu na wakatamiwa Mtibwa Sugar na kutoka suluhu, matokeo ambayo hayajabadilisha nafasi za timu hizo mbili kwenye msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Mtibwa Sugar licha ya kufikisha alama 14 bado wapo katika nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi hiyo, huku JKT Ruvu wakiwa katika nafasi yao ya 13 wakikusanya alama 6 hadi sasa. Nayo ligi daraja la kwanza Tanzania Bara imezidi kushika kasi, ambapo leo katika mchezo wa kundi A wanakaweka Mopamba ya Mwanza wamelazimisha sare bao 1-1 dhidi ya Polisi ya Dar es Salaam kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Bao la mafande wa Polisi limefungwa na Pascal Theodori, huku lile la kusawazisha la Pamba likifungwa na Petro Paul. Kwa mujibu wa ratiba, kesho ni zamu ya Shanti United dhidi ya Friends Rangers, zote za Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa kundi A. Huku katika kundi B JKT Mlale atacheza na Polisi Morogoro kwenye dimba la Majimaji mjini Songea. Njombe Mji itaikaribisha Kemondo, huku wajanja wa Mbeya Warriors wakiwa wageni wa KMC katika dimba la Mabatini pale mkoani Pwani. Wakati katika kundi C Rhino ya Tabora itakuwa mwenyeji wa Mgambo JKT ya mkoani Tanga katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora.